Sasa mke wangu, mi hapa naenda shambani. Ngoja niende nikaipige kazi ya Yona.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, ngoja nikaipige kazi ya Yona nione kama atanilipa.
Nenda, lakini mimi naumwa leo, siendi shambani, nasikia vibaya.
Hata vile sikuwa na ratiba ya kwenda na wewe leo. Kwa hiyo inatakiwa uende hospitalini ukacheki afya yako, sawa?
Sawa.
Hakikisha unaenda.
Sawa, nitaenda mume wangu.
Haya.
Ah, babu, wewe umenipania kweli.
Leo umeniletea.
Ah, kumbe kete ya kula ipo bwana. Cheza mwanangu. Ah, naingia kingi mwanangu. Kingi nakula puti puti.
Haya.
Ah, umeziba njia kweli. Ah, mwanangu umekuja. Alafu mwanangu na story moja hivi.
Eh?
Ah, siku hizi mamangu sikaanza kunibania mwanangu. Siku hizi ananibania mwanangu.
Wasela. Kumbe mpo maskani sio?
Kubwa mwanangu. Karibu jumuike na sisi.
Oya babu, gongelea basi.
Na huko tulikuwa kwa babu.
Ah, nzuri kabisa. Naona mpo mnacheza kete.
Tupo tunaendelea mwanangu, mwenyewe nishampiga huyo.
Na mwanangu nazembea sana au huyu dogo huyu hawezi kukupiga wewe.
Bora uingie mchezoni mwanangu.
Au
Kwa sababu huyo nishamgongelea sana.
Toka nionyeshe. Kengo watu tuonyeshe.
Hizi zingine pia tuzipange.
Washa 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 ngoma, washa ngoma waone tucheze.
Panga panga.
Ya msela panga ngoma waone tucheze.
Panga kete ya kupige.
Madogo mimi
Huyu mwenyewe ananielewa huyu jamaa.
Ah, cheza.
Huyu anzika mwanangu. Okay. Nishacheza wapi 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 wapi?
Rushe rushe.
Na mke wangu, ngoja niende kazini, kuna kazi za serikali huku. Kai salama, tutaonana baadaye.
Sawa mume wangu, nikutakie kazi njema, uende salama pia.
Asante.
Ndoto zake zinakufa kila usiku. Mama analia, moyo unapasuka.
Mambo ni aje? Kama kawa Naona mnachezea kete au si?
mwenyewe. Tupo tunacheza kama
Burudikeni, burudikeni.
Ah, yango kama yango.
Ni aje? Kama kawa. Kwa mwanangu vipi? Siku nyingi mnapotea sana masela.
Nzuri.
Siku nyingi nakuja hapa kijiweni siwaoni, vipi maskani? Kwa lakini
Kule mwanangu. Ila mimi saa zingine maza anazingua eti.
Ukiona amekaza sana mambo ya jiko unamchibuka alafu unakimbia mwanangu.
Mwanangu wewe si unamkimbia mwanangu.
Hapo umefanya good mwanangu. Wewe
Ila nyie acha kwanza, nyie hizo stori za madha hapa, mheshimuni mama yenu. Vipi? Asingekuwa mama yenu mngekuwa hapa?
Kweli madha ni madha.
Madha ni madha, lakini hatakiwi
Sio mambo ya home pia tusialete maskani mwanangu, cheza kete.
Ni mambo ya maomo tuyache maomo, lakini akizidi kuzingua mimi nitamchana makao.
Ila bro, sikia, kabla ya kucheza maketekete haya, ungetupe kwanza mistari zako hapa.
Na mistari haina noma mwanangu. Yangu mimi matatu, singeli, bongo flava ama hip hop.
We piga singeli au mnasemaje wao?
Atupigie
Pita humo humo kwenye singeli.
Baridi wanangu, haina noma. Wanangu bwana.
Imekaaje?
Asante mke wangu. Nakuona unaendelea kumenya hapo.
Hapa nimenyemea hivi ndizi nilipika.
Maisha ndio hayo.
Nahisi njaa hatari.
Jali, ipo siku tutapata. Endelea hivyo na mimi kidogo nishaipiga ila kanilipa hela ndogo nusu ni huko.
Amekupa nusu.
Nikienda kumalizia nipa nusu iliyobaki.
Azadi
Alafu nimekumbuka. Kwa asubuhi si nimekuacha unaumwa, umeenda hospitali?
zinakufa
Hospitali nimeenda ndio. Nimepima.
analia, moyo unapasuka,
Aha, umekuta unaumwa nini?
umepotea njia ya maisha, lakini bado kuna sauti ya
Nimepima.
Oh, mke wangu una mimba?
inamuita arudi nyumbani. Nani kama anapenda bila masharti?
Ai, una mimba kweli?
Nani
Ya, nimefurahi mke wangu.
anasamehe hata dhambi?
Mama alivyokuwa ananisumbua kuhusu mjukuu, hapa lazima afurahi.
Mimi nashukuria.
Sasa mke wangu nikuambie kitu.
Anga gizani,
Na hii kazi yake. Yaani hapa hautafanya kazi yoyote ngumu, maji nitachota mimi, kulima nitaenda mimi, kila kitu.
Kweli mume wangu.
Niachie mimi, mimi ndo nakwambia. Wewe niachie mimi. Hapa unataka kula nini leo?
mapenzi yamewagawa mioyo,
Leo
Ehe.
nilikuwa vizuri.
imefunga macho yao.
Na hela nilionayo ya Mr. Yona aliyonipa niliyopigia jobu, naenda kukununulia. Usijali.
Basi sawa.
Ngoja mimi niende nivae, afu niende huko nikuchukulie hicho unachokitaka. Sawa mke wangu? Haya.
Atabaki kusimama. Nani kama mama anapenda bila masharti? Nani kama mama anasamehe hata dhambi? Dunia ikigeuka, yeye habadiliki. Nani kama mama, mwanga gizani, mwenye ana nguvu, ana pesa, ana utii.
Baridi wanangu, haina noma. Wanangu bwana. Oya wanangu, mina stori nataka niwaambie.
Tupe.
Oya machizi boti, nina stori nataka niwaambie.
Tupe baba.
Wanangu, nilikuwa na demu nampenda, ila nikaweka utani mimi.
We.
Siku moja nilimwacha geto, ila kurudi geto maskani nikakuta washambeba mimi.
Mwokote mawe.
Wanangu, nikimwona sitomsamehe wala nitamuua.
Au
Oya machizi boti sitomwacha.
goga kichwa
Oya mabalio sitomwacha mimi.
huwa kabisa,
Oya wanangu sitomulumia.
yaani mwanangu huwa
Oya machizi boti sitomwacha mimi.
Ila mwanangu umeua, sikia.
Oya wanangu sito. Oya.
Mwingine atupe beat tena.
mwanangu
Oya kuna mwenye mistari.
Mimi ngoja niende. Niende nikuletee hicho unachokitaka. Ulisema unataka nini na nini? Wali?
Nimesema nataka wali na nyama.
Hivyo tu. Ngoja mimi niende. Naleta. Sawa.
Au sasa na viungo.
Vyote naleta.
Sawa.
Ngongelea misumari au si?
mwanangu, hip hop zimekaa pa.
Oya mwanangu, tumwagie tumwagie tumwagie.
Oya sikia, oya waone.
Pigie, tupigie.
Oya, naitwa JMC, natokea mtaa wa pili, nakumbuka juzi kati nilijifunza akili, hatua moja mbili, na bado nasubiri. Baba Mungu niongoze katika hiki kipaji. Mimi napenda soda sababu siyo mlevi. Katika maisha yangu napenda nifike Mbezi, najua sina kazi ila nitapata kazi nikijituma vizuri.
Sawa, hauna kazi brother.
Somo la history. Wewe unalielewa kweli?
Mimi nalielewa.
Yes. Hivyo unaweza kuniambia ni maana yake history? Ni maana yake ni
Maana ya history is a study of past event.
Unajua kuna na importance yale, importance yale. Sijui yani, najua hata moja yani. Najua moja yani na lenyewe sijui yani vizuri. Uje unifundishe basi.
Tangazo, kuna tangazo pale.
Twende tusome ndugu yangu.
Twende tusome bana. Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi mnatangaziwa kuwa kesho kutakuwa na mkutano saa 4 asubuhi kwa mwenyekiti na kutakuwa na hoja za maana na utakayekosa maana yagobya.
Twende ndugu yangu.
Tunaenda hivyo.
Imekaa mwanangu. Mchizi kavuta nini?
Ase mwanangu, na mimi nimekuelewa.
Oya mwanangu, mambo ya mimi mambo yangu au sio? Ni mambo ya kukaza mwanangu. Ukiona unadili hapo mwanangu, mambo ya show hip hop, singeli, bongo flava hapo Tunakaa mwanangu.
Mule mule. Au sio?
Wewe mwanangu sema nini? Mimi ngoja nikafike maskani hapa.
Muondoke.
Haina noma mwanangu, ngoja nifike maskani. Si unajua si single boy hapa tuna watu wa kutupikia. Ngoja mimi nikafike maskani au sio?
Farida.
Wewe mwanangu poa.
Farida.
Haina noma.
Mimi nakumbuka madha yangu alikuwa amenipa kazi. Alikuwa amenipa kazi.
Kazi gani tena?
Ameniambia nichote maji na nikamwa nikimbie huku nikiwahi nikifikiri kwamba Masira ameshafika. Ile na ile naingia na kukuta wewe peke yako mwanangu. Sasa inabidi nikimbie mara moja niwahi nimpikie madha yangu.
Haya mwai.
Nimchotee maji, si unajua. Zile.
Haya.
Farida mwanangu.
Namtafuta yule mpenzi wangu niliyemwacha saba. Yo, eti mimi huyu nianze kuhangaika na mapenzi. Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Nzuri. Da, naona vipeperushi hapa vinahusiana na nini?
Kuna mkutano huko. Kuna mkutano. Waambie na wenzie.
Sawa mwenyekiti. Usijali, ndio mimi hapa.
Kambisha.
Analewa sana, ndoto zake zinakufa kila usiku. Mama analia, moyo unapasuka, kijana amepotea njia ya maisha, lakini bado kuna sauti ya ndani inamwita arudi nyumbani. Nani kama mama anapenda bila
Shoga yangu huyu. Oh, Asante.
Karibu. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana. Naona hapo umekaa umejituliza.
Umejituliza shoga yangu, nifanyie.
Unaumwa nini tena?
Kwa kweli sijui kwa sababu sijampima.
Hujampeleka hospitali? Toto. Pole, utapona. Hujampeleka hospitali sasa wampime waone anaumwa nini.
Mapenzi yamewagawa.
Na mimi nilikuwa natoka huko nyumbani kwangu, nilikuwa naongea na mama kwenye simu. Naomba nipite hapa tu nikusalimie.
Asante sana shoga yangu.
Naongea na mama.
Shana James wanasahau thamani ya undugu, upendo Ukigeuka chuki, nani atabaki kusimama? Nani kama mama anapenda bila masharti? Nani kama mama anasamehe hata dhambi? Dunia
Tangazo hilo.
Tangazo tena.
Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi natangaziwa kuwa
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan.
Anaongea na mama. Nataka mama nitumie nauli angalau niende hata nyumbani nipumzike. Maisha ya uolewaji mimi yamenishinda. Azabi simuwezi. Bora tu nimwache na pombe zake.
Sasa sikia shoga yangu, huko ulipofika ni mbali, na maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu, yaani inahitaji kujikaza kabisa, maana yani umeanza kuteseka kidogo tu, eti sijui mwanaume analewa, alafu nasema uvunje ndoa uende kwenu. Hapana, mimi sikushauri hivyo.
Nateseka mie ujue.
Sidhani kwamba mwanzo wa mateso ndo unakuwa umefikia eti mwisho unaenda kufa. Rafiki yangu, usivunje ndoa yako eti kisa unateseka. Labda wewe ndo uvumilie kwa ajili ya ndoa yako. Yaani nikwambie kitu rafiki yangu, yaani usione watu wanazeeka kwenye ndoa zao, yaani ukafikiri kwamba mwanzo wa maisha yao mpaka mahali walipofikia uzeeni, ukadhani kwamba wote walikuwa na raha. Wote wanatumia uvumilivu tu, wanavumilia mpaka siku zinasonga mbele. Hata kusema kwamba hata mimi hapa nilipo sio kusema kwamba nina amani kivile. Hata mtoto wangu Vanessa nimemlea kwa shida, mateso ya hali ya juu. Hata huyu hapo nayemuona, sio kusema kwamba ndoa zetu zina amani, ila tu kwa sababu wanawake ni nguzo ya familia. Unakaa tu unavumilia, unakabiliana na hali ya familia yako.
Ngoja nimwombe Mungu tu anipe uvumilivu.
Ndio, kwa kweli hapo kwenye kumwomba Mungu hata mimi nitakusaidia. Uwe na uvumilivu, kikubwa tu usikate tamaa.
Asante kwa ushauri wako.
Haya, rafiki yangu usijali.
Na muda wa kupika wenyewe.
Kwa hiyo hapo ndo wahi kwenda kumfikisha.
Niende kwanza nipike, maana nenda kazini.
Kumbe rafiki yangu na hai tu. Sema kwamba ulikuwa wapi mpaka sasa hivi haujafika.
Nipite pale dukani.
Hey, kwambie mtoto pia, asikwambie mtoto tu via tamu. Bia, bia. Ah. Mbona mnanishangaa? Nimejimia au vipi? Vipi mnaangalia nini hapo eh?
Na tangazo la kijiji hapo.
Tangazo eti? Hebu toka niwasomee.
Utaweza kweli? Utaweza kuona kweli? Wewe utaweza kusoma kweli? Unaona unaulizelewa wewe?
Mimi nishindwe kusoma nilivyo na dii zangu hizo hamsa. Mtu mwenye dii zake tano alafu nishindwe kusoma? Subiri kwanza.
Je, unaviona?
Naona. Haya, tulia niwasomee. Iko hivi: tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi mnatangaziwa kuwa kutakuwa na mkutano kwa mwenyekiti kesho saa 4 asubuhi. Atakayekosa yagobya. Unaona, nimewambia nina dii zangu hizo tano, nimesoma kama ilivyoandikwa. Aya, niache niondoke mimi. Pizza bana. Ah.
Vanessa, kamu ya mami. Njoo basi.
Karibu sana.
Vipi? Wewe unaondoka, nimekufukuza nini?
Amna.
Kwa nini?
Nilikuwa nataka niende sasa hivi maana nikaa hapa muda.
Haya.
Karibu.
Asante. Oh. Habari za hapa?
Nzuri.
Umeshindaje?
Salama. Habari za huko kutoka?
Huko kwema. Nimeenda kutundika matangazo ya mkutano kesho.
Ndio.
Nenda kule kwa Mama Sakina kule. Kaweka. Nikateremka kule kwa kina Ashim pale. Penyewe nikaweka. Angalia kesho ndio mkutano ndio.
Asante sana kwa kazi yako.
Habari za majukumu hapa nyumbani?
Ni nzuri tu, ila mtoto ndo anauma.
Hajapata nafuu bado?
Bado kabisa.
Sasa tufanyeje? Tumchukue hospitali?
Na penyewe ni vizuri. Nipeleke hospitali tu akapima.
Wajue ameugua nini. Haya, jiandae twende hospitali.
Sawa.
Sasa mkutano wa kesho utakuwa na ajenda ngapi? Sikia nimechoka sana, nitaandaa.
Ndo Azadi mwenyewe, tajiri wa mtaa huu. Nikisema Azadi mnasema taji. Azadi, mbona mwitikii au mnanongwa na mimi?
Azadi analewa sana,
Sasa hivi mimi nina hela.
ndoto zake zinakufa kila
Hapo niwape siri nyingine. Ni sasa hivi naenda kuitwa baba.
mama analia, moyo unapasuka, kijana amepotea njia ya maisha, lakini bado kuna sauti ya ndani inamuita arudi nyumbani. Nani kama mama anapenda bila masharti?
Hadi
Nani kama mama?
hadi, yaani muda wote huo unagonga hata ufungui. Mbavu zako ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi au nikuulize wewe ndio ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi? Mi nilikuwa kwa mama muuza kule na mzee Yona. Nilikuwa kwa mzee Yona na jimwaya mwaya, tumekunywa tukanywa tukanywa na tena. Sasa hivi nina raha.
Masuala ya chakula au unaniita masuala ya pombe? Umetoka hapo na kupata chakula, umekuja umelewa. Kwa hiyo ndo hatulilewa au?
Chakula
Unaongea nini hivi au umepandwa na wazimu?
nasema unipishe mlangoni.
Mambo.
Poa, mzima wewe?
Mimi mzima, namshukuru Mungu. Za masiku jamani.
Nzuri.
Mbona siku hizi upo kimya sana mpenzi? Umekuwaje jamani? Hata kunitafuta nitafute.
Hamna jamani, Mai, usinichukulie vibaya. Simu yangu ilidondoka kwenye maji. Kwa hiyo kwa sasa sina mawasiliano.
Oh, kumbe Mai ndio hivyo. Mimi nikazani unafanya kusudi. Da?
Hapana mpenzi.
Sawa jamani Mai, usijali, maana mimi na simu mbili, kubwa na ndogo. Kwa hiyo hata hivyo nikikupa ndogo ukawa unatumia sio shida hiyo. Huo unatumia hii ndogo. Maana nimekuwekea SMS, salio vyote vile.
Ah? Oh jamani mpenzi, ndio maana nakupendaga, nashukuru sana.
Usijali mpenzi, mbona mambo ya kawaida tu hayo.
Sawa, ngoja mimi niwahi, bibi asija.
Kwani bibi yako yupo?
Ndiyo yupo, na hapa nimemtoroka yule.
Niage basi mpenzi.
Ah, ngoja.